Tukafanya mkutano
Decided you are done with who? With who?
with you. So why are you mad?
We as Gema, so you are making a decision for every Kikuyu and every Embu and Meru on TikTok.
US Gema, you're not Gema. You're not Gema, you.
What do you mean we as Gema, we decided you are done with?
You are not. You are not.
What nonsense is that, Githaiga?
We are if you think we did not decide, why is it making you afraid?
How can you make decisions for an entire tribe?
Why is it making you afraid?
No, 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 no. How can you make such a decision for a whole tribe?
If you think we did not decide, we decided. That's
We decided with who?
how Gikuyu decides.
Who decide na nani, Githaiga?
That's how we decide. We don't follow somebody like cows. We decided as our own. Look, angalia comment section.
You decided as who? We, by who? We, whom do you mean?
Ask them. Ask them. Ask them. We decided our own, in our own way. Akamba, Agikuyu, Ameru, Aembu, Akirinyaga. We decided hii koti ya kukua tunakuwa profiled, ya kukua ni Wakikuyu wanapigwa, tumekataa. We decided, we met, we decided tunapigwa kwa hii koti.
Wakikuyu gani wanapigwa? Githaiga, Wakikuyu gani wanapigwa?
We are not, we just decided we are not boarding. Why are you fighting me, me alone? And mimi kwanza nilikuwa mwisho kwa hiyo mkutano. I was the last person kuapishwa. Hata mimi sio president, watu ndio waliamua hawataki kukuja huku, sio mimi. Why you fighting me? Me, I'm not the one who decided.
Githaiga, Githaiga, listen.
It's people who decided.
Githaiga.
Yes, hello and welcome to Matunda TV. Sema ikutoke manze. Hata bubu ana sauti, my friend.
Yes, bubu anakuanga na sauti hata kama ni different, lakini bora sauti ni sauti.
Yeah.
Kweli kweli mtu wangu jamani. So unasemaje bana? Bubu si ana sauti?
Sauti hiyo ya bubu ndio nasikia na huyu kakangu hapa.
Eh? Eh?
Sijui kama bubu anatoa
Ina
Hata bubu anatoanga hata
sauti, lakini atatoa, kuna sound atatoa of course.
inakuwaga inakuwa be
si ndio?
Lazima itoke hata kama isikiki viti, lakini lazima itoke.
bora ametoa sauti.
Si ndio?
Natoka.
Huwezi sema bubu ana sauti.
Ako na sauti
Iko lakini itachika, inatoka.
Juu inatoka, si ndio? Eh?
inatoka.
Ukisikia amefanya amekasirika, si ndio?
Eh.
Huwezi mkaribia.
Na akifanya tu unajua ni noma.
Eh.
Kweli. Yeah. So watu wetu jamani, is another nice day manze, hapa ndani kwa studio ya Matunda TV. Na mkiangalia hivi tuko na new guest hapa hivi.
Mazee, my friend.
Maybe aje introduce.
Yeah. Kwa majina anaitwa Jared pale Wilkis 254. Hapo ndio tunapiga longa pia. Leo niko hapa Matunda TV. Tunapiga longa longa hapa kule. Mambo ni mingi kwa ground, tunaenda kuwaletea maneno vile iko kwa ground. Yaani inaitwa raw content.
Kweli. Raw and uncut.
Raw and uncut
Thank you very
Uncut.
manze, kabisa.
Hatuendi kuwaficha chochote. Tunasema vile iko.
Maybe channel yako inaitwa aje, waambie watu hapa wa subscribe.
Okay, channel yangu inaitwa Wilkis 254 manze, mnaweza ingia hapo chini mfanye ile kitu. Subscribe manze, like, share and comment. Hapo ndio tunaleta hot podcast manze, ma interviews hapa kule na script zile zinajenga raia hapa kule.
Muhimu sana manze, muhimu sana. So watu wetu jamani, kama if you are just joining us for the first time manze, please make sure ume subscribe, make sure ume like na wacha comment yako hapo chini jamani, ni ya kitu cha maana sana, unasikia?
much.
Muhimu sana.
So topic yetu ya leo jamani, ni siasa. Na unajua kwa nini tunaongea about siasa jamani?
Mambo yamechemka.
Tuwezi epuka siasa jamani.
Kenya tunaishi siasa.
Tumejaribu kuepuka lakini
Unajua in Kenya politics is life.
Kenya tunaishi kwa siasa. Yeah, exactly.
manze,
Ndio maana unaona tukipiga kura leo, kesho tushaanza kupiga hesabu ya kama
Yeah, in the next election.
yeah, the next election.
2027 huko 2032 huko, unajua.
Imagine.
Na hii siasa imekuwa like, unajua politicians wametuweka in a situation ile state like kama si politics ni kama there is no life.
Na tuko sa hiyo exactly.
So you cannot avoid the politics.
Imagine.
Yeah, lazima.
Even Gen Z wameingia politics, mtu wangu.
Sasa
In fact, too much to an extent that yenye kama upigi politics in this country, it's as if you are not living.
Yes.
you are like you are dead.
You're not living, by the way.
You are not alive, you are dead.
Yeah.
So you have to politicize everything.
Yeah.
You are still in power, but una campaign.
You are campaigning.
Hiyo ni normalcy yetu.
Now you are supposed to perform, but you are campaigning.
But you are campaigning.
Yes.
Yeah.
Imagine. My friend, jamani, tunashangaa sana. Africa, our country, eh?
Where are we headed?
Our Africa, our continent manze.
Our continent.
Eh?
Where are we headed?
Anyway, so watu wetu jamani, venye tumeanza kuangalia, unajua sisi ni ma-analyst manze.
Yeah, exactly.
Na saa zingine tukiangalia manze, ukiangalia weather ya country venye inakaa jamani, unaanza kuona vitu ambayo kama we you are fairly older guy.
Yeah.
Wewe ulikuanga hapa 207, wewe niko sure unajua post election violence venye ilikuwa, si ndio?
Nilikuwa area
Thank you. Wewe pia you are a fairly older person.
Nilikuwa ndani ndani, and in fact that was my first time to vote. Man, jo, hiyo kura yangu sawa tu.
Ehe. Mimi sasa mi hata mimi my first time kuvote ilikuwanga na orange and banana.
Orange and banana.
Hey.
Eh?
Orange and banana. So Watoto jamani, tukiwaambia kitu hapo tunawaambia from experience jamani, ni
Exactly.
Yeah, yani ile mambo tumeweza kupitia.
vitu ambayo tumeshapitia.
Kweli kweli.
Yeah, unajua si kutoka 2007 mpaka sasa hiyo ni huyo ni mtu ako na 18 years, huyo ni Gen Z jamani.
My friend,
Eh, ni miaka mingi.
Yeah.
huyo ni Gen Z.
27 mpaka sasa ni 18 years.
Eh.
Yes. 18 years.
Those are 18 years.
Mm.
Huyo ni Gen Z.
Ah, vyenye umesema, I look a bit old, I'm growing old.
Eh, of course.
Ah,
Kama kutoka 27 mpaka sasa ni 18 years.
Eh?
atusema
Yes, wewe ni mtoto wa 18
Ay,
Wilkins,
years sasa.
ay, ay, ay.
atusemangi
Kama ungepata mtoto hiyo wakati.
Eh?
atusemangi you are growing old, you are aging gracefully.
I'm aging gracefully. Kama kutoka 27 mpaka sasa ni 18 years.
Yeah, of course. Eh.
Eh, keep the space bana, watch the space.
Jamani, ukiona Wilkins akipita pale patia yeye heshima ya
Ni noma.
Heshima bana.
unasikia eh?
Heshima zangu munipatie bana.
Mpishe njia.
Eh, wewe mtoto unaangalia hapo, huyu ni baba yako jamani.
Eh, huyu ni baba yako bana.
Unasikia? Yes.
18 years. Yes.
Mpishe njia.
Na siku hizi sijui chakula watu wanakula gani.
Yeah.
Juu ukiangalia an 18 year old
Si, my friend,
Well, this is a grown up person bana.
dude, eh?
ni GMO.
Eh, ni mtu mkubwa.
Ni jamaa bana, unasikia
GMO.
Mm.
hata mnaweza bishana kidogo kifua jamani.
GMO.
Eh? Unashangaa hiyo.
Anataka wewe ndio mwachie barabara.
Mm. So watoto jamani, hii conversation tunafanya hapa ni kwa sababu tumeangalia pale TikTok na according to our analytical eyes yetu banana, tukaangalia kuna kitu inarudi pale, unasikia harufu fulani inakaa kama ile ya way back.
Okay.
In 207.
Unajua way back kulikuwanga ilikuwanga ni 40 41 against 1, unasikia eh.
41 against 1. Yes, sir.
Na saizi nimeanza kuona Gema imeanza kushikana, alafu ni kama inakaa ni kama the whole country, the whole tribes against Gema.
Uh-huh.
Sasa unasikia mm?
Gema. Yes.
Yeah.
Juu kitu watu wajui pale hivyo, Gema ilikuwa mpaka na Akamba ndani yake.
Ndani yao.
Yes, unaona, na Akamba ilijitoa, unaona, that's why waliacha kutumia Gema, unasikia, wakaanza Mrima.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
So saizi huwezi sema Mrima, Mrima imedisappear Gema because Akamba imerudi, unasikia.
Sahi si mlima, sahi ni Gema. Wamerudi.
Nao jamani, mkiangalia hapa, mkianza kuona dalili ya vitu kama hizo, unasikia mambo ya tribalism imeanza kuingia mpaka TikTok.
Imeanza kuchemka.
Unajua TikTok is a new thing.
Yeah.
Exactly.
So ukianza kusikia TikTok ati ukabila inaingia TikTok jamani, unashangaa sana because watu wengi wako TikTok jamani, wengine wanakuanga tu ni maGen Z, unasikia
Ma Gen Z.
You decided you are done with who?
Tukafanya mkutano
With who?
with you. So why are you mad?
We as Gema, so you are making a decision for every Kikuyu and every Embu and Meru on TikTok.
US, US, you, US Gema, you are not Gema. You are not Gema, you.
What do you mean we as Gema, we decided you are done with?
You are not. You are not.
What nonsense is that, Githaiga?
We are if you think we did not decide, why is it making you afraid?
How can you make decisions for an entire tribe?
Why is it making you afraid?
No, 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 no. How can you make such a decision for a whole tribe?
If you think we did not decide, we decided.
We decided with who?
That's how Gikuyu decides.
Uli decide na nani, Githaiga?
That's how we decide. We don't follow somebody like cows. We decided as our own. Look, angalia comment section.
You decided as who? We, by who? We, whom do you mean?
Ask them. Ask them. Ask them. We decided our own, in our own way. Akamba, Agikuyu, Ameru, Aembu, Akirinyaga. We decided hii koti ya kukua tunakuwa profiled, ya kukua ni Wakikuyu wanapigwa, tumekataa. We decided, we met, we decided tunapigwa kwa hii koti.
Wakikuyu gani wanapigwa? Githaiga, Wakikuyu gani wanapigwa?
We are not, we just decided we are not boarding. Why are you fighting me, me alone? And mimi kwanza nilikuwa mwisho kwa hiyo mkutano. I was the last person kuapishwa. Hata mimi sio president, watu ndio waliamua hawataki kukuja huku, sio mimi. Why you fighting me? Me, I'm not the one who decided.
Githaiga, Githaiga, listen, Githaiga.
It's people who decided.
ambayo ajui ile wakati venye kulikuwa, unasikia.
What happened? Let me tell you.
So mimi nataka one by one
Na
Mm-hmm.
yeah.
utupatie tu a small story, unasikia, ya 207 what kitu ili
Mm-hmm. What?
Okay, tukiendelea na story yetu hapa kule Gen Zs, unajua tunaongelelea watu wa kuanzia the year 2000
Kweli kweli.
Mm-hmm.
Aha.
to date, ambao mtu alizaliwa 2000 sahii anaingia 25 years.
Okay.
Eh?
Mm-hmm.
Aha.
Uko aware?
Yeah, kweli.
Eh.
So these are the Gen Zs.
Aha.
Na hawa Gen Zs vile wamekuwa brought up is different from the way back 2000 backward.
Millennials. Mm-hmm.
Okay.
Eh, hao ni wale wanaitwa millennials hao sasa.
Yeah.
Millennials, yeah.
Sasa una realize that hawa si vile wamekuwa brought up ni tofauti na wale wa nyuma. Sawa? That's why unaona juzi vile tumeona wameenda maandamano pale fighting for their rights. Hmm?
Yeah.
Hawakuwa wanaogopa zile matear gas, zile ma water cans, zile nini.
Yes.
Hawaogopi polisi, sometimes wanafika mpaka kwa polisi wanapiga hata selfie nini. Ni vile wamekuwa brought up.
Unaweza kumbuka past 2000 vile ilikuwa kiboko pale shuleni, yani kiboko ilikuwa inatembea full time, ikiwa ni shule, ikiwa ni nyumbani,
Hey, village.
Kuna video ndaweka hapo ya kumbukumbu.
ikiwa ni nini. So sisi, yeah.
Kuna video ndaweka hapo ya kumbukumbu Kibera.
Ehe.
Jamaa akienda kuchapa kakona akapatana na battalion of police officers.
Ya mapolisi.
Well.
Akatoka mbio sana manze. Unasikia? Eh? Yeah, like,
Sasa unaona,
Them days.
eh.
so utapata hii generation haiku go through what we went through during our time.
Yeah.
Kweli.
So kulikuwa na discipline ilikuwa paramount.
Okay.
Lakini sasa vile 2000 iliingia, Kibaki akakuja akasema corporal punishment in schools nini, we have to engage,
Mm-hmm. My dress, my choice.
Abolish.
yeah, my dress, my voice choice nini, you have to engage a fruitful conversation with your child. Yani unajua kukakuwa na child rights, mambo mingi ka change.
Okay, kweli. Yeah.
So hii Gen Zs ndio hiyo sasa generation hawajui kupigwa ni nini, you have to talk, muongee ni nini inaendelea hapa.
You must talk. Yeah.
Lakini ukileta force kama ile, unajua kitabu ulikuwa ukimisbehave kidogo, kibare shule, mwalimu kibare, unapata juzi juzi hata ndio tulikuwa
Mm. Community kibare.
Hata community of course.
tuna hata community, mtoto alikuwa wa community.
Wewe ni mtoto wa community. Unachapwa na kila mtu.
Wazazi walikuwa kila mtu.
So long as you commit a mistake, lazima utandikwe tu na mtu yeyote, na uwezi wish that huyu mtu amekutandika tena akuje mtaani kuripoti story, kwa sababu pale huyo mtu tena
Eh. Ah, utawekwa.
Utatwangwa pia.
mbaya sana, mbaya mbaya.
Hakuna support utapata. Yes.
Ati mzazi akuback up.
I remember there's a time nikiwa mdogo nilifanya mistake. Jirani akaweza kuniadhibu kulingana na mistake nilifanya hiyo time.
Vilivyo.
Na coincidence like huyu mother anakuja tena home jioni kuona madhangu hapo. Sasa kidogo hivi ndio ninafunga ng'ombe pale hivyo, namuona tena anamwoka. Nashangaa huyu mother, si tulimaliza ile siku baba.
Tena
Karibu utoke
Karibu
analeta ngori nyumbani.
teke.
nitoka siaka nimetenze. Naomba jameni asiniambie mother ile ngori yenye.
Asiseme kitu. Eh.
Sasa nikaona ameenda pia ameongea na madhangu hapo, wakapiga story yao akimama mama pale. Unajua kitambo lazima unaweza stuka kuna shughuli inafaa kufanyika labda kesho ama kuna mambo yao ya mama tu.
Mm-hmm. Kesho wamama wanahitajia kuja na masufuria kwa eh.
Mapema kesha nini, kuna kashughuli. Ule mother sasa akitoka ndiye ananiambia wewe, wewe.
Lakini hakusema.
Lakini hakuna maneno.
Eh.
Usijaribu. Sasa nikamwambia ni sawa. Ule mother anaulizwa, kuna shida kwani? Kuna noma? Anambia hakuna shida, tunaongea tu na yeye. Naongea tu na yeye.
Huyo alikusamea.
Alikuonea huruma.
Hiyo siku ilikuwa ni noma. Mother lazima alikuja karibu akaniuliza, kwani kuna shida na mama Lewis hapo mbona ana? Nikamwambia hapana, hakuna noma, hakuna shida.
Hiyo ni kuboka tu.
Hiyo ni kuponga, hata anataka kujua, anataka kupata details.
Kuongea. Eh. Hata hakuona need ya kuambia mzazi juu alishakushughulikia.
Lakini alimaliza akiniambia nitachunguza.
Eh.
Juu alishakushughulikia, hakuona need ya unaona kuongeza.
Nitajua tu hiyo kitu ulifanya. Ashanishughulikia, lakini mother anafaa ajue, ndio pia ajue vile ananishughulikia.
Eh. But alimwambia.
Lakini yule akamwambia hakuna shida. Naongea tu, anajua mambo yake tu.
Oh, kweli. Eh.
Sasa mother ndiye anakuja anataka pia kuniactia. Anauliza, mbona huyu kuna shida, ulifanya nini?
Eh.
Ati hapana. Sawa tu, wewe kataa tu, lakini nitajua.
Na nikijua
Hiyo enzi ilikuwa ni noma.
Eh, ilikuwa ni noma.
Yaani unajua hiyo story nimeileta ukiangalia hiyo enzi na saa hii.
Okay.
Na bado kuna generation nyingine inaitwa Alpha.
Eh.
Alpha.
Hii ni hatari.
Alpha.
Mm.
Hii hawakuogopi, hawatambui, wao wako tu.
Mm. They want to know everything.
So, you know, tunasema like unajua vile time inaenda na politics vile inaenda ikichange, alright? Politicians ndio wana come up na policies. Si unaona hata hiyo kiboko ilitolewa na politicians.
Lakini unajua unasema mambo ina change, si ndio?
Mambo ina change.
Lakini politicians wa change.
Our change?
Hawa change, lakini they come up with changes ambazo zina affect wao wenye.
Sasa si obvious wanajiweka kama target jamani.
Wao ndio wanajiweka kama target.
Juu kama hao wa change na vitu zina change.
Kama hawa change, unaona hawa change, lakini sasa zile vitu wanafanya zinakuja zina wa out later. Unaona for example nasema hivi,
Kweli kweli. Because they are dealing with the new generation.
A new generation.
a new generation. Na hii generation itakuja itaendelea hivyo, upate like tumepata new crop of politicians ambao wanafanya zile vitu zinafaa.
Yeah. Of leaders.
Unaona? Sasa for example kutoa kiboko shule. Hao watoto wamesaliwa hii generation ya Gen Z hawajui kiboko. Wao wana believe in dialogue.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Na wanataka wazikiswe. Okay, sasa unaona? Hiyo ndio Hapo ndio kuna difference. So ile discipline ya watu wa kitambo tulikuwa nayo na saa hii na vile wali change hizo policies, like there's no like corporal punishment. Hiyo ndio kitu ilifanya hawa watoto wamekuwa na vichwa sawa, so they can demand anything anytime anywhere, right? Ndio maana inakuwa ni hiyo hiyo ni upbringing.
Na ni makosa yao ama ni nini? Si ni upbringing tu, si ndio? Different upbringing, si ndio?
Lazima kukuwe na modernization.
And that's why sisi tulikuanga
Hatuwezi dwell in the past.
Mm.
tuko venye tuko jamani.
Jamani, hatuwezi dwell in the past.
Lakini sisi mbona tulishinda kuleta revolution? Juu ya mambo, sisi tulikuwa tumetulia jamani.
Oh, ma Gen Zs.
Unasikia?
Sinyi mlikuwa mmetulia.
Millennials sisi tulikuwa tumetulia kuwashinda.
Millennials, sisi tulikuwa tumetulia of course.
That's why hao waliweza kufika mpaka parliament, unaona? Sisi tulikuwa tunafika nje tu tukipiga nduru. Hao waliingia ndani, unasikia? So venye vitu zina change, watu wengine pia walitua, unajua wale ni watoto wetu, wanatuelewa. Walikuwa wanaangalia baba zetu wanajifanya wakali hapa na hawajaifika hata pale.
Mm.
Sasa si unaona?
Unasikia? Wacha tuwaonyeshe pia sisi, we can do, juu walifika mahali wakatusiwa pia. Na unajua nani alikuwa na watusi ati online wankers, unasikia?
Mm. Mm. Mm.
Hao ni keyboard warriors, unasikia?
Mm.
Wakasikia uchungu jamani, unaona, ikabidi wakatoka nje na wakakuwa more organized mpaka the whole world ikashangaa Kenya jamani,
Ikawasikia.
Mpaka hata countries zikakopi sasa zikaanza.
Ikawasikia.
Zikakopi.
Ulisikia Nigeria pia wameingia,
Nikaona Uganda for the very
Nigeria wakaingia,
Tanzania kidogo, Uganda wa Museveni akamwambia nitaua mtu.
first time. Uganda for the very first time imereact mazee.
Uganda for the very first time, in fact, our Martha Karua alifika mpaka pale anatetea mpaka Besigye mazee,
For the very first time. Our own Martha Karua anatetea mpaka Besigye, my friend.
Bana.
unaona? Yes, unaona? Na mpaka akawapeleka kwa streets, mpaka niliona huyu jamaa wetu huyu anaitwanga aje huyu no, activist wetu huyu jamani alikuwa anateswa hapa sana.
Huyu nani? Huyu Mkikuyu ama
Yes, huyu
Mwangi ama Boniface, ha?
Mwangi. Boniface Mwangi.
Boniface Mwangi.
Yeah.
Boniface Mwangi alipeleka pale hivyo Gen Z protest Uganda. Unasikia?
Exactly.
Walikuwa wamesimamia juu ya Martha Karua jamani. So the world is changing, is looking at Kenya.
Hata Sri Lanka pia ilibidi Gen Z wamefanya president amesepa.
After sisi Sri Lanka iliangalia pia na ikafukuza sana, ikafukuza yule mama.
Yeah. Na Nigeria ikacongratulate ikasema Kenya. Yeah.
Unaona?
Thank you very much. My producer, mi kuna kitu moja nataka niseme hapa na this thing should at least go back to the way back.
Okay.
Like Wilkins venye amesema, the way we were brought up is very different from the way our children are brought up right now. They know their rights and kuna exposure to internet and technology. Unaona? But there's also one thing that I want to remind us as Kenyans.
Yeah.
For the people who were there, wale wenye walikuwa hapo in 2007, if you were there, bro, you wouldn't like what is happening right now to come back. You wouldn't want that.
Kweli.
Aki. Juu ulikuwa unapatikana kwa gari, eh? Na our brothers, so called Mungiki.
Yeah.
Na you are a Luo. My friend, ulikuwa unatolewa nje na you are being chopped off. So me, what I can tell our Gen Zs, okay, it's good, it's good. Freedom of expression, equal. We can do that.
Yeah.
We were given that, and that is constitution.
You saw, yani, okay. You saw the inaitwa the mnyama ile ilizaliwa hiyo wakati.
So, yeah, the intense of unyama ya binadamu, you know?
Na uliona the extent in which tribalism inaweza leta yani animosity ingine serious sana.
What? Yes, exactly.
He's asking, why is this post only about Kikuyus? I mean, were they the only ones affected? No, the 2007-2008 post-election violence affected every single individual from every tribe in Kenya. And of course, there are areas where violence was more than in other areas, like for example, in Eldoret, in Molo, in Mombasa, in Nakuru, in Kisumu, in Naivasha, and even in areas like Babadogo, Kibera, Mukuru kwa Njenga, there was a lot of violence at that particular time. And without further ado, I'm just going to read some of the experiences from different Kenyans, from different tribes who went through this horrible ordeal. So one netizen says, I was pursuing my bachelor's degree in Uganda at the time and schools had just reopened. As we were driving to Uganda in a matatu a few miles past Kisumu, our car was stopped by a group of rowdy youths.
They asked the gentleman seated in the co-driver's seat where he was headed, and he replied, "Naenda kazi," which means I'm going to work. What happened next, Maina, was chaos. Each man had to fend for himself. Yani mnaenda kazi na baba hana kazi? So you're going to work while baba is jobless, they shouted. Suddenly, slaps and sticks rained down on us and the vehicle was torched. Thank God I didn't have any luggage apart from the backpack I was holding in my hand. We scattered, desperately looking for ways to escape that horrifying scene. Yani, I can never forget 2007-2008. Sarah says, Mimi, I was one of the internally displaced persons. I'm from Kuresoi South. Walikuja usiku in 2007 and it was raining. My mom was serving supper, but we didn't get a chance to eat it. We slept in the bushes on empty stomachs. Muthoni says, 31st December 2007 at 6 p.m. Running for our lives is what kept me and my family alive today. Watching from the other side as our home was turned into flames and everything we called home turned into ashes. Coming from intermarriage, no side wanted to proclaim you, becoming wanderers for 10 years. So Steve says, mimi mkianza mambo ya post-election violence 2008 natoka tu. I cannot do it bana. I saw fire with my own eyes. I slept katikati ya mahindi just to hide from Kasongo's men. I'm tearing up writing this. And then Maria responded by saying, I will never forget our neighbor telling the locals that we were Luo because our family name starts with O. We were nearly burned alive. Tulipanda mti ya avocado ilikuwa kwa backyard. We stayed there for 6 hours avoiding those guys. Beep that midget Joshua Sang. Chepto says, my only memory was me running naked to the village square. Apparently, I was showering outside and we heard screams, Kikuyus are coming with pangas. I was only 7 years old.
Be true came out. And I said, and we were with my mom there, my sister, and we said, kama mtaua akina Evanso, hata sisi tuueni. Hata sisi tuueni. And at this point, I'm like, Evans, Peter, read the room. They're not going to kill me, these guys. They know my mom, ni Mama Shiko, they know her. If you're going to kill akina Evanso, kill us too, man. And I'm saying in my head, Evanso simhepe. See, in the midst of this commotion, simhepe. And at that particular moment, they start beating them, they start doing this, all sorts of them, sorts of things to them. And luckily, they read the room, and Evanso peñas. Unfortunately, when Peter tried, he lost his hand. Sure, done. Went holding the piece like this. And that image will never leave my mind. He went running, and there was a Rasta guy, Ras. He had a movie shop. Because now the tension is really bad. And Ras comes and says, Wachaneni na Mama Shiko. There was respect for anyone who had locks, and people loved, he had a movie theater. He was what? People loved him, and he said, Achaneni na Mama Shiko. And ile mbio tulitoka hiyo place to get to my aunt's place. Ile mbio tulitoka, naona Evanso huko amekimbia. But Peter is struggling, holding his hand.
In a as a agonized country, like kama jokes tu, na ilianza tu hivi, sisi ni wa haikuwa
Inaanza kama jokes, unasikia? Na hiyo wakati hatukuanga na strong mtandao ile unaweza sema hata kulikuwa na mtandao kweli hapo
hakukuwa na mtandao, kulikuwa na
Ah, kukuwa na mtandao
hata kukuwa na
katululu,
ilitoka wapi?
mtandao.
katululu, tulikuwa na katululu ile.
Tulikuwa no, I think Facebook ndio ilikuwa imekuja.
Ehe, that was the very now very few
Hatukuwa tunajua about it sana.
But yeah, unaona?
people walikuwa nayo Facebook, very few wenye walikuwa at least exposed.
Okay, before you continue, hii mambo ya exposure technology, sio online, hizi vitu zimekuja juzi.
Juzi tu.
Ukiangalia simu yenyewe, hata hiyo katululu, hiyo Sagem ikikuja Kenya, hizi Manokia 33 sijui nini, sijui Nokia 1100, hizi simu Zikikuja, zimekuja lini?
3320 nilikuwanga na moja, that was my first phone.
Zimekuja juzi, most recently.
Yeah.
Mm.
Actually simu mimi nimeona nikiwa high school, nikiwa form 3.
Mm-hmm.
2001 I think.
Mhm.
2001, 2002 ndio simu imekuja. Na I can remember my principal ndiye alikuwa na simu ambayo ni 3310 Nokia.
Mhm.
By then ilikuwa ina cost hata ilikuwa na aerial ni Nokia tu 3310 kakubwa size yake.
Ilikuwa na aerial. Kakubwa hii tu.
Na hiyo simu actually ilikuwa ina cost kitu kama 19,000 Kenya shillings by then.
I tell you.
Mm.
Yeah. So hizi simu hizi kwanza za Android tunatumia kama hizi hapa, si ma Samsung sijui nini, zimekuja juzi most recent.
Mm.
Na hizi hubs zilikuwa
Na nikukumbushe tu advert ya hiyo wakati. Unasikia?
Ilikuwa inasema
Juu kulikuwa na ka advert fulani ka kuadvertise simu imekuja jamani ya mkononi jamani, walikuwa kadem kako hapo kanasema juu unajua before that ilikuwa tu ni walkie talkie.
simu ya mkononi mkononi. Walkie talkie.
So alikuwa hiyo advert ilikuwa inasema walkie talkie sikutaki. Unasikia eh? Sasa niko na ule ako na nini? Mobile phone jamani.
Mobile phone. Eh?
My friend, okay.
Yes, and that was the very first time, Lewis, I can tell you, my producer,
Ilikuwa vibaya. Mm.
almost for the very first time, Kenya was to be declared a state of emergency.
Mhm.
And you know what that means. You know?
Mhm. Mhm.
Hii ilifanya mpaka tuka lose relationships na other countries, whereby mpaka kuna fundings zilikuwa withdrawn because of this issue. Most of our tourists, tumefanya juhudi juu chini so that we can bring our tourism back.
Mhm.
Do you realize that tuli lose tourists wengi sana? And nowadays mpaka imefanya when it comes to elections time, most of the tourists ama the diplomats wenye wanakuanga huku, they fly back. And there's no country that allows their citizens to come to Kenya.
Mhm. Mhm.
Why? Tribalism. I saw it with my eyes, my friend.
Kabisa.
Mimi, okay, mimi am a mixture of a person mwenye wezi jua kama mimi am a Kikuyu, Kamba, Jaluo, what. That is what helped me because me, I speak both languages. I'm a Kenyan. Okay? But believe you me, what I saw happen hapa hivi Mathare.
Mm.
Eh? Mathare Dandora. Aya, what I saw in Molo. Sasa Wajaluo unajua lazima wangeenda na as so long as ulikuwa unatoka those sides za Western Nyanza, ulikuwa lazima mpelekwa na escort.
Mhm.
Na nafika mahali mpaka mnalemewa na hiyo escort, the police themselves are being killed. Are you safe? You yourself, you're not safe. Unatolewa nje ya gari, unaambiwa toa ID. Ama ukisema we ni Mkikuyu ama useme we ni Mnandi, unaulizwa, you are what do they call it? Penye unatoka exactly kwa hiyo clan yenyu ni gani in their language. Ufail kujibu that, my friend, you are a dead meat. We wouldn't want to see our country back to that. Me myself, I wouldn't want to see that. Okay, I'm happy with what is happening. People can express themselves, okay? But there's a better way. Tusiweke sasa ikuwe ni kama sasa tunakashifiana, tunarudi back to where we were. What you can see, my producer, right now, as I'm speaking to you, what is happening in this country right now. Si mnasikia sasa wameanza kujiita Gema. Hawa wengine wako the other side. My friend, italeta another animosity yenye hatutapenda. And that is what I wouldn't want to see, Wilkis.
Yeah.
Wilkis. Mm.
Okay.
Your take.
Unajua when we look at what happened in 2007, it was terrible. I can remember it was ilikuwa kitu kama saa 9 hivi, saa 8, saa 9.
Yeah, saa 9 mchana.
And previously unajua tukiangalia tukifuatilia hii maneno kutoka pale Bomas wakati kura zilikuwa zinaingia, tulikuwa tunaona baba ana lead.
Na ushote ni kidogo Wilkis. Unajua uko na story mingi.
So unajua I'm trying to remember what happened.
Mm. Mhm.
So hizo kura vile zilikuwa zinaingia, everyone in the country alikuwa anaona like baba is going to win.
Mm. Yeah. Yes.
Maybe in their minds he won.
Mhm.
Yeah, because kama haku win, why did they fight? What were people fighting for?
Mhm.
Kulingana na wewe, if I can ask.
Okay. Mi acha niseme hivi. The person of Kivuitu. Unasikia eh? Kivuitu ambayo ndio referee alikuwa ana fumble, ana mumble. Unasikia?
Yeah.
Mpaka anakaa anaficha vitu. Unasikia? Juu sasa kutoka kama usiku alikuwa amesha, ukiangalia clearly unaona hakuna vile.
Hakuna vile.
Hakuna.
Yaani hiyo kitu ili change all of a sudden, si ndio?
Lakini sasa wakakuja juu
Stima ilipotea tu.
Vitu ili change all of a sudden.
walikuanga tu Sasa unajua zilikuwa zimekuja zile za hiyo pande nyingine, zilikuwa zimekuja kura zote, wakazistop. Unasikia? Wakaanza kuleta za huku kwanza na wakabakisha nini?
Ile stronghold.
Tharaka Nithi. Unasikia?
In fact, Tharaka Nithi ilileta karibu
Stronghold.
Tharaka Nithi. Unasikia?
800,000 votes.
So wakaanza kuangalia, wacha hizi zingine ziingie, unasikia?
Eh.
Eh? Ndio wajue ni ngapi watajaza Tharaka Nithi. Unasikia?
Na unajua saa hii current.
Na wacha nikwambie, this was clearly Raila won that time. Unasikia?
Yeah, that's why people
Yeah.
Hakukuwa na
wali react positively.
That was clear.
because alafu hata vile jamani, Mwai Kibaki
Was sworn in at night.
alisweariwa in usiku, unasikia?
Yeah.
Ilikuwa 6 hapo. 6:30.
Who does that?
6:30 in a private ceremony,
Who does that?
State House, unasikia? Eh? Jamani, yenyewe pia ni fishy
Ni fishy.
Eh.
very fast, ndio
Very fast.
Ilikuwa fast.
watu wasikuja kusema mambo
Eh, eh.
Kusikuwa na suspicions.
ingine, unasikia? Unaona? Na hapo ndio sasa mi nakumbuka hiyo wakati sasa wakiannounce sasa Kivuitu wakiannounce Mwai Kibaki, kila mtu tulitoka nje ya nyumba tukapatana.
Tension. Tension. Eh?
Kila mtu alikuwa amechoka, ametoka nje ya nyumba. Wewe unatoka nje ya nyumba pia wewe unaona watu
Unasikia joto tu.
Pressure ilikuwa ina
wametoka,
Kila mtu
increase.
unasikia?
ame
Wako kwa njia na waongei, unasikia?
Pressure ilikuwa ina increase.
Watu walikuwa kwa njia nje na waongei. Alafu kitu ilileta sasa shida kabisa, tukaanza kusikia kuna watu wanafuatana wakizunguka wakicelebrate pamoja wakina Mungiki, unasikia?
Victory. Yeah.
Na wamebeba mapanga, unasikia?
Panga le.
Mapanga le.
Mapanga le na wanaenda hivi, unaona?
Noma. Mm.
Yeah.
Wakipatana na chochote, ukipatwa kwa njia,
My friend. Wewe
Wanakufinya.
wewe ibiwa nini nini, eh?
unafinywa.
Nini nini nini
Post-election 2007 PT4.
Many Kikuyus have been killed at checkpoints like this one.
Hiyo umemaliza gani? Unataka mpaka Kibaki
The Baghdad Boys try to extort a few hundred shillings, $3 or $4, from every car that passes their improvised checkpoints. This money helps fund the violence. George Otieno proudly points out a large Kikuyu-owned hotel across the road that the boys have torched.
Hata saa hii hakuna Mkikuyu amebaki, tumewafukuza wote mpaka manyumba zao zilichomwa. Hatutaki kuona mtu anaitwa Kikuyu, hatutaki kuona mtu anaitwa Kikuyu.
No Raila, no peace is their war cry, referring to opposition leader Raila Odinga.
Si tu kama Raila anaweza kuchukua hiyo seat yeye ni president, hakuwezi kuwa na vita. Hata Wakikuyu wanaweza rudi na wakaishi.
So saa hiyo mwingine akaanzia mzee kukata vidole vyake akiweka kwa meza, wakisipanga, wakimwambia hesabu kura mzee ni ngapi. Mzee akaanza kuhesabu kura mpaka akamtolea masikio, wanaweka chini, wakisema hesabu kura, wakatoa ya miguu, hesabu kura, mpaka akamtoa sehemu zake za siri, wakaweka kwa meza. Mzee akaanguka chini, akamkanyanga na miguu na akakata yeye shingo, nikiona na macho.
nini, unaona? Eh?
Nini nini?
Unashughulikiwa hapo nje.
Hapo hapo.
If you are not celebrating, what are you doing outside?
What are you doing? You are mourning.
Unasikia?
You meaning you are not with us.
Eh.
If you are not for us.
You are not with us. So kama sisi hapo tulitokanga hivi nje, bahati hata hiyo wakati tulikuanga kwa inaitwaje, gated community, tulikuanga Komarock, unaona?
Ah. Gated community.
Eh.
Sasa venye tulitoka hivi nje ya gate, nilikuwa nikiona crowd hapo ina shout, gari ikipita hivi, ikikuja hivi, watu wanaambua, walikuwa naita jina gani? Walikuwa na shout tu jina ya ule ambayo wana support. Alafu wewe pia unafaa usupport kama uko ndani ya gari.
The same.
But kama wewe ufeel uongee, kama niliona gari ingine ilipita akasema huyu jamaa, yule akasema yeye, unaona?
Ufeel to.
Na kiburi.
Ikwake.
Zile mawe zilivamia ile gari wewe. Jamaa hata kuona bumps, gari ilipita pumu pumu, imelipuliwa mama mama nini, unaona?
Mm. Mm.
So ilikuwa mbaya sana, unasikia?
Exactly, exactly.
Eh?
And we wouldn't want to go there.
Watu walikufa na hawataka kukuikua.
Ilikuwa bad
Hatuwezi
But the
experience.
kutaka.
reality is here. Unasikia? Watu wanafaa waongee about politics, lazima tuongee.
Yeah, true.
Unaona? Tumeanza kuona TikTok wamesha tribalism imeanza kukua introduce, wameanza kujipanga.
Imeanza kuwa intense.
Unaona?
Mm.
Kuna watu wameanza kusema sisi Wagema sijui na we are tribal, we know we are tribal. Unasikia? Wachana na sisi. Na sasa mpaka TikTok wanaanza kusema ati oh, sisi tutashikana, Lions hatuwapei. Unasikia? Unaona?
Unakumbuka the reason?
Kama wewe ni wa huku wengine ati sasa utakuwa unapata gift.
Good evening, my people. Someone needs to do a study on what kind of hypnosis the politicians do on Kenyans regarding tribalism when it comes to campaigning and election period. Right now, we are intermarrying. We're in school together. We go to churches together. We go to social events together. We consult each other right now on businesses, on anything. You don't even remember this person is of this tribe right now. But when election period comes and your politicians comes to your village and they whip the tribe card, okay, and they talk about mtu wetu, my friend, reasoning goes out of the window. High-standing people in the society, educated people, PhD holders, civilized people, pastors, preachers, bishops, they pick up the tribe narrative. No one is going to analyze a politician based on what they did. No one is going to analyze a politician based on what they can deliver. We start looking at politicians in the eye of my tribe.
Sasa Gema wanaanza kusema oh, Gema sasa sisi tutakuwa tukipea
Eh. Oh, that's what's going on.
Sasa wacha nikwambie Wilkins.
gift. Tutakuwa tukipea tu gift watu wa Gema. Unasikia? Sasa nini nini unaona?
Sasa giftings mpaka imeingia social media.
So imeingia social media, unaona?
Yani tumefika
Oh, hapo ndio tumefika sasa.
Hapo sasa ndio tumefika
sasa tribalism imeingia
Sijaingia TikTok sana,
basically. Unaona?
social media mpaka sasa kugift msee lazima akuwe ni Wagema.
so si kwa aware. Ah, sio poa.
Do you know the reason as to why tulibuild hii tribunal ya building bridges, building bridges initiative?
Initiative, yeah.
You remember that? It's because of what happened in 2007.
Yeah.
Now, if kama
Lakini watu bado wanasema ni ya Raila. Unasikia?
no, it was not about Raila. This is about Kenyans who suffered, who went through hell. By the people starved to death. Kuna watu waliumwa na njaa kwa nyumba wakakufa. You know that? So when we were building bridges, we did not mean that is why unaona mpaka our former deputy president was fired juu alikuwa anashindanga milima mlima, kuna nini, kuna tuko na shares.
Milima.
You see, when you start doing that, ni kama sasa hakuna ile nationality system yenye tulikuwa tunataka.
Although pia kuna witch hunt iko hapo ndani pia.
Unaona? So please, let's try to control our, even though we can talk, I know we have feelings as human beings. Wenye penye unatoka si penye natoka.
Yeah.
You can have the feelings, but please do not express them to an extent unaenda social media mpaka una gift a certain tribe and you stop gifting others. It's not fair. It's very unfair.
Hiyo pia mimi I cannot actually support it because hiyo sasa ni kuleta political divide.
Kweli.
Hakuna vile unaweza sema kama mimi ni Mjaka, for example, kama uwezi ni gift kwa sababu wewe si Mjaka. Unajua haileti shangwe. I think social media iko hapo kutu unite.
Haileti shangwe wote.
Kweli.
Yeah. Hapo ndio tunaweza kujadiliana zile vitu zinatu affect in the right way.
Tuitumie in the right way.
Exactly.
Unasikia?
Si eti tuna ile inakuwa hapa tena inakuwa ni kama inatu divide.
Yeah.
Yeah.
Yeah, it can't work like that. Ni kama like as we are creating content. Like kama mtu wa tribe yangu kama hawezi ni support kwa hiyo content ina create. It means hao watu wengine hawata ni support.
Ati wote ni support.
Ati sasa ati
So hapo tunaona tunaenda vibaya.
Exactly.
kweli kweli mtu wangu eh.
Na watu ambao wana
Na time ya siasa tu ikifika hivi ndio hizi mambo zinatokeanga. Hii mambo hazitokeangi wakati ingine.
Zinaanzanga.
Hiyo time ingine ujuangi Njoroge ni nani, Njoroge ni nani nani, tuko nao biashara. Wewe nani uko na Mkisia hapa mnachapa vizuri, uko na Mjaluo wako hapa mnafanya mambo
Exactly.
Si ndio?
Mnafanya tu kazi vizuri.
yenyu vizuri, mko
Hapa ni ku work together.
Imagine mko chama mna contribute every Sunday.
chama hapo, mko kazi, mnapiga stori zenyu vizuri.
In fact, chairman wenyu ni Mkikuyu.
Ikifika hiyo wakati ndio mnakumbuka nyinyi sasa ati ni mmetoka tribe tofauti.
Mko different.
Hapo tunakataa kabisa.
Tuache ujinga wa Kenya.
Let us not politics not
Hiyo ni ufala.
Tuache ujinga.
actually divide us.
Kuna watu nataka kukemea hapa without apology. If we want tribalism to end in this country, hii kasumba ya kusema lazima tu mimi nioleke kwa Mkikuyu wangu, lazima tu nioleke kwa Mkamba wangu, lazima tu nioleke kwa Mluya wangu, lazima tu nioleke kwa Mjaluo wangu, hiyo kasumba lazima iishe. Lakini kama hizi tribes they are not intermarrying, don't expect tribalism kuisha hii Kenya. Itaendelea.
Kwa sababu kuna kabila zenye ziko na ubinafsi sana. They are very selfish, very self-centered. You cannot marry their daughter. You cannot marry their son unless wewe ni mwenye hiyo kabila. That is unwanted. That is ridiculous in this country. I had a girlfriend some few years ago. Imagine, I loved the girl. I wanted to marry her, but because she was not of my tribe, alifika mahali akaniambia, unajua wazazi wangu hawatakubali. Hawatakubali kwa sababu huwa wanataka sisi tuoe tu kabila yetu, tuoleke tu kwa kabila letu. Ukabila uko Kenya ni mbaya sana. And if you want it to end, we must allow and accept our communities to intermarry. Are we together? Are we together? Thank you.
Sijui ni uchawi gani hiyo ine politicians wanakuwa wametuwekea, unaona?
Eh, bana.
Juu ni tabia mbaya, na sasa ilikuwa tumeanza kufurahia Gen Z wameanza kututoa kwa hiyo area.
Tunachanganyikiwa.
Hiyo area.
Lakini sasa mbona tumeanza kurudishwa
Tunarudi hapo.
Tuanze kurudi hapo.
mpaka Gen Z wanaanza kutaka kurudishwa.
My friend.
Lakini nimeona some voices kidogo pale ya Gen Z wakijaribu kuleta sense manze.
Wakikuyu, lakini shida yetu inakuanga wapi? What does Raila owe us? Eh? What does that old man owe us? We have never supported him. We have never stood by him. There is nothing. We have never, ametuomba kura mara ngapi? We've never supported him. Hmm? Not even a day have we ever stood by him, listened to him, nothing. But when it comes to him doing whatever he wants to do with his life, we are on his neck. Akiamua sasa ninataka kufuata huyu ama kufanya na huyu, tunataka kummaliza. Why? He does not owe us anything. He is not obligated to us. Why do we have a problem with who he decides to work with, who he decides to be a friend to, who he decides to why? First of all, sisi tu tulieka Ruto kwa hiyo kiti, tukamwamini, tukajua huyo ni mtu atafanya kazi. Sasa mtu anajaribu kufanya kazi na mwenye sisi pia tuliamini, tuko na shida. Kwa nini? Hmm? Kwa nini? Why do we have a problem? We trusted this country in the hands of Ruto. We trusted ourselves in the hands of Ruto. Now Raila may decide, okay, let me also help you guys support Ruto. Now we have a problem. Hmm? Now what do you want him to do? Why do we always act like we are so entitled to what Raila is doing? Why are we entitled? Huh? This man has come to us how many times? Ninaomba kura zenyu hivi na hivi na hivi. Anatukanwa, anaambiwa rudi, rudi, ulikuwa wapi Bondo, rudi Bondo, oh nini nini. Na akitujoin kwa decision yetu tuko na shida. Why? Why? Why are we entitled to what this man decides to do with his political life, with his personal decisions? Why? We can all agree that hasira yetu haiko ati Raila ameshikana na Ruto. Now history ya oh Ruto is this, oh Ruto is this. If Gachagua was there right now, If Gachagua angekuwa hapo hivyo and let's say that Raila did not talk about handshake, hakuna hata mwenye angekuwa na complain. Hakuna mwenye angekuwa na complain. But now the problem is the same person you did not want is now here supporting the same person you voted for, and now the Gachagua is out. Now hiyo ndio uchungu mahali iko. We are literally leading in tribalism in this country. We are literally leading in tribalism. We are very tribal. Right now we are acting like the goat wives akiletewa nini, akiletewa second wife, badala ang'ang'ane na bwana yake mwenye anam owe loyalty, ndio huyo ameenda kupigana na side chick kama the second wife. Anapigana na mwenye hata ham owe anything. That is how we are behaving. We are behaving like goat wives who have misplaced priorities, do not know how to handle their problems. Now they are looking for who to blame for their predicament. Badala enda apigane na bwana yake mwenye ndiye anam owe loyalty, mwenye hakukuwa anafaa kuleta huyu mwanamke. So right now we are fighting Raila when the person who owes us, the person who owes us is Ruto. We are not mentioning him anywhere. Saizi tu tuko, oh Raila this, Raila that. What does Raila owe us? I'm asking you again, what does Raila owe us?
Ni aje wa Kenya, naomba msikize hapa kidogo tu alafu tuendelee.
Hii mambo ya ujinga tumewekwa hapa, history ingine ndikwe ili watu wasome vistory upuzi ya kwamba walikuwa walipigania uhuru ya wapi, mlipigania nani? Sisi hatutambui nyinyi, na mkitaka kujua sisi hatutambui nyinyi, 2027 hata mkiwin Ruto atatangazwa na sisi tunangoja nyinyi hapa Thika Road.
Ama namna gani? Kama nyinyi kweli, kama nyinyi ni watoto wa Mau Mau, 2027 Ruto atangazwa na hiyo kura yenu, na sisi Waluhya, Wajaluo na Wakenya tutangoja nyinyi hapa Thika Road mvuke hiyo.
Now, such utterances, Gaucho, wacha sasa nikuambie kimwanaume mwanaume. Si umeuliza wanaume? Now this is it. Mimi nimebeba damu ya Gema na umeuliza kama sisi ni wanaume ama ni watoto wa Maumau, si ndio? Kama sisi ni wanaume ama ni watoto wa Maumau, tuone tu 2027. Tusingoje. Toa Gema kwa mdomo yako, toa Waluya na Waluo kwa mdomo yako. Mimi nataka hao mafans wako thick-headed wenye wanakupigia makofi hapo, mimi na wewe one on one. Mbona tusiorganize ngumi bro? Juu unaongea ujinga sana na una instill hii kitu yenye unaongelea wewe. Ulikuwa mtoto mdogo sana unakojoa kwa matandiko. 2007 hujui nini ilifanyika. Ndio maana unaongea mambo ya tribal cards hapa, sijui sisi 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 sisi. Eh? Umepewa pesa kidogo sasa Ruto amekuwa ni Mungu. Raila amekuwa ni Yesu kwako. Unaanza kusema tafadhali Waluya na Wajaluo. Waluya na Wajaluo. Sisi tunaishi kama majirani, tunaishi kama mandugu, tunafanya biashara pamoja, tunasomesha watoto wetu shule zingine moja, tunaumia sisi wote ki-economically. Wacheni kusikiza watu kama hawa. Na hizi ma local media zinaitwaje? Nyinyi online media, stop propagating such information. Hii ni ujinga. You are getting views for stupidity. Wacha kupropel tribalism. This is very negative tribalism. We know there is good tribalism. We can provide, nini inaitwaje? We can promote cultures za tofauti, za culture zetu tofauti tofauti. But we cannot be promoting watu kuuana. DCI, kwani hamna kazi? Si ndio hii kazi imejipa? Ndio hii kazi. DCI, wacheni kulala. Ndio hii kazi mzuri. If indeed you mean good. We cannot have people like this talking this way and then it just slides. Sasa tunasikia huko sijui gavana wa Kakamega ati anapanga kuua CS, former CS. Mnanyamazia vitu kama hizi. What are you planning for 2027? Right now we are seeing even the president is so afraid. He's walking with analazimika kutembea na hizi mavitu zinaitwa nini? Bulletproof vests. All the police officers they are in trouble because they have to be on the alert more than enough. Because something is happening we don't know. And then we are allowing mtu kama Gaucho, kama wewe ni mwanaume, wacha kuita ati ama ni aje ama ni come man to man, mimi na wewe. I show you what Gema has got. I have also something for you. Wacha hii maneno bana. Can we love each other? Kama wewe you support President William Samoei Ruto, respect that and we respect you. It is your opinion, it is the choice you've made, that is okay. But stop threatening people and now you're calling on people. Kama wewe unataka vita, sema, wacha kusema Waluya na Wajaluo. Na nyinyi watu mmekaa hapo Jacaranda nyinyi. Wacha kukua idle. Unajua ndo maana sisi Waluya tunaonoa Waluya na Wajaluo tunaonoga tu sisi maskini. Kwa sababu hakuna pale tunaweza kaa chini tukadiscuss ideas, vitu zinaweza change. The only time tunaweza kaa chini ni kungoja kabila fulani itengeleze, sisi tuende tuharibu, tuoccupy, tuchukue. Hii ni akili gani? Is this why Gen Z died? Since the other day kila mtu amekuwa akisema Ruto must go. What changed? Ruto ameshakuwa mzuri overnight. And now the enemy is now your fellow mwananchi wa kawaida amekuwa your enemy. Sahii tribal cards zinachezwa both sides. Karibu all sides. Waluya being turned against Waluya, Kikuyu being turned against Kikuyu, Luo being turned against Luo, Kisii being turned against Kisii. Na sasa huyu, wacheni kupropel vitu kama hizi nyinyi watu wa media. Nyinyi ndio pia mnatuuzia ujinga. Because the Kikuyu community mwenye ameposti kitu anajiita Kikuyu Nation. Ndiye ameposti ujinga. Instead of hiding this from being consumed by communities and instigating or even, you know, fueling the war. The same way unasikia kijinga kinajiita kwa sijui Luo Nation, anapost vitu za upuzi zenye zimepostiwa na individual hapa, not si ati Kikuyu wametuma watu, kuna Wajaluo wametuma Gaucho wakamuongelee. Gaucho ana represent which Luo? Ana represent which Luya? 2007, if you have no idea what happened, please nyamaza bro. Gaucho, wacha kuita watu vita. Wewe jiite mkutano, uniite any day, anytime, anywhere. Hata kama nitakuwa mgonjwa, I will come face off. Na tusikizane. Ukinigonga wewe uendelee na hizi mapropaganda zako. Na nikikulima ufunge mdomo. Respond to this video kama wewe ni mwanaume.
Na nimefurahia, unaona. So voice yako kidogo, hata ile umepeana hapo, usidhani ni kidogo, it counts, unaona.
Yeah.
That is what tunasema sauti hata bubu anayo.
That's why hapa tunasemaga Kweli kabisa mtu wangu. So jamani, that was all from us manze. Mi ni producer wenyu hapa hivi Jerry Momanyi, Matunda mkipenda. And tujiintroduce tukimaliza.
Yeah, to introduce.
Okay, John Williams, Asingo Director, Matunda TV. It has been nice, it has been cool, wonderful. Tunawapenda tu sana. And if it's the very first time you're meeting us, please like, subscribe, share, put a comment there na piga hiyo kengele sana. We love you and adios.
Hiyo kengele ilie kabisa manze. Thanks Matunda TV for inviting me over. Thank you so much, brother.
Thank you for coming.
Thank you pia
Yeah, I've just come.
Creating time for us.
Na kitu naweza sema ni we have to keep supporting ourselves, each other, and politics manze isikuje kutu divide. We are Kenyans.
Yes.
Kweli kweli.
The more we divide ourselves, the more politicians take advantage of us.
Thank you, sir.
Kweli.
Na unapata sasa politicians, their work is to divide us and then they rule us.
Kweli.
No, wanakunywa chai pamoja.
But if we come compact, tutaweza kusimama and we can say what we want. So thank you so much manze. Hapo subscribe manze, like, share and comment. Matunda TV, and also you can support my channel manze, Wilkis 254. Hapo sasa ndio mwisho wa mawazo.
Kweli ingieni pale hivyo kwa Wilkis 254 jamani. Ingieni pale jamani, make sure mumewatch zile content about Mr. Wilkis hapa hivi ameweka pale hivyo jamani. Yako karibu kufika hata watch time hour jamani.
Watch time ina come through.
Watch time hour. So jamani,
Unagonga hiyo.
So actually
mkiingia hapo watch yote, watch the full videos, okay?
unajua inafikanga inasemanga
Ndio.
Support a brother.
we cannot complain about the watch time. Kazi yangu ama kazi yetu ni ku make sure we are bringing you the best content ever. Yenye itafanya mu watch and then we get the watch time, si ndio?
Yeah.
Kweli kweli.
Unajua when something is not good.
Tell a friend to tell a friend to tell a friend.
Wanasema but mulo bana, wacha mulo ikuje.
Lakini mlo pia ni muhimu jamani, wacha ifike pale ndani jamani. So watu wetu jamani.
Let it come at the right time.
Adios, please let's meet in the next
Si ndio?
Bana.
video jamani.
Thank you so much, sir.
At the right time itakuja.
Thank you for coming, bro.